Naam, kwingineko ni kwamba wafanyibiashara katika soko la Ogembo wanataka hatua kuchukuliwa dhidi ya mwakilishi wa wodi wa eneo hilo ambao wanadai kuwa alivuruga uchaguzi wao na kujitangaza mshindi. Wanasema kuwa watafanya maandamano kushinikiza kuondolewa kwa mwanasiasa huyo. Crispin Otieno naarifu zaidi.
Mahitaji yetu ni uchaguzi ifanyike, kazi ifanyike vile tunataka, ni hivyo.
Wafanyibiashara pamoja na baadhi ya viongozi katika soko la Ogembo wana hasira kufuatia kile wanachokidai kama kuhitilafiwa kwa uchaguzi wao na mwakilishi wadi wa eneo hilo kwa jina James Ondari. Yusta Suda ambaye ni mmoja wa wafanyabiashara hapa akijawa na hamaki kufuatia jinsi matokeo ya uchaguzi yalivyovurugwa.
Tulienda mahali penye tulikuwa tunapigia kura, tukapata majina yenye yalikuwa hasa yamebadilishwa, majina mengine yameletwa wa delegates. Sasa wakati tulikuwa tunasosana, mtu aliitwa ndani, kukuja nje tukaambiwa yeye ndio chairman. Kura sikupigwa, sasa tunashangaa.
Ni kauli iliyoungwa mkono na baadhi ya wafanyabiashara hapa, wengine wakiwa wamehudumu kama viongozi.
The MCA imposed and through the sub-county administrator they were able to produce a chairman of which we never voted.
Sisi wafanyabiashara tunachagulia viongozi. Sasa MCA na wengine wanashirikiana kwamba kutulalia tusichaguane. Uchaguzi haikufanyika, tunataka watu wa Ogembo wafanye uchaguzi mchana. Mchana. Serikali ichukulie jambo hili kwa maana sana, kwa sababu watu wa Ogembo tuko uhuru kufanya biashara yetu.
Kwa sasa wametoa makataa ya siku 7 kwa mwakilishi huyo wa wadi kuandaa uchaguzi mpya, la sivyo wafanye maandamano.
Atuachie uhuru tufanye uchaguzi, sio kuchagua viongozi usiku. Atuachie.
Kama sio hivyo, tutafanya maandamano ambayo haijawahi kuonekana Ogembo hii tangu Ogembo iwe Ogembo.
Hii maandamano itafanyika hapo Ogembo, hakuna mtu ataweza zuia.
James Machora akitoa taswira kamili jinsi hali ilivyo Ogembo. Akizungumza na runinga ya Citizen kwa njia ya simu akiwa Kisumu, Ondari ambaye pia anajulikana kama Paradiso amesema kuwa viongozi walichaguliwa kwa njia ya uwazi na kuwa malalamishi yaelekezewe aliyekuwa msimamizi mkuu wa uchaguzi. Huku swala la uchaguzi likizidi kuzua tumbo joto miongoni mwa wafanyabiashara hapa, kwa sasa wanatishia kuandaa maandamano makubwa hadi pale uchaguzi utakapoitishwa mpya. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kaunti ya Kisii.